Ee Mungu, uniumbie moyo wa mtakatifu tu.
Makofi na vigelegele. Mungu akubariki sana kwa kuwa umepata tena neema ya kufika tena katika ibada yetu nzuri ya tarehe 21 mwezi wa pili 2026. Natamani sana leo tukajengane kwa ujumbe huu mfupi. Kichwa cha somo kinasema maisha baada ya kufa utakwenda wapi? Leo lazima tukajadili kwa undani sana. Maisha baada ya kufa utaenda wapi? Unajua watu wengi wanaishi tu, lakini hawaelewi maisha baada ya kufa utaenda wapi. Laiti ungejua baada ya kufa utaenda wapi, usingekosa ibada hata moja.
Amina.
Maana Mungu amekuweka kwa kusudi umwabudu, na baada ya kumwabudu ipo siku utakufa, lakini hujui baada ya kufa utaenda wapi. Kuna maisha baada ya kufa. Kuna pati 1 ya maisha.
Amina.
Kuna hatua kwanza ya maisha tunaishi duniani, lakini kuna pati 2 ya maisha ya uzima wa milele.
Amina.
Kwa lazima ujue unaishi duniani, kuna wakati unasafiri. Unasafiri, kuna sehemu unaenda. Sasa wengine wanasafiri hawajui wapi wanaenda. Sasa kama unasafiri hujui wapi unaenda, basi utaelekea jehanamu ya moto. Lakini tunaojua ya kwamba yako maisha baada ya kifo, tunajua tunasafiri tunaelekea mbinguni. Lazima tuepuke mambo ya dunia, lazima tuepuke mambo ya uongo, lazima tuepuke mambo ya uvivu. Hapo ndipo mwenye safari atakamilisha safari yake, kwa sababu anavumilia vikwazo.
Amina.
Ujue kuna maisha baada ya kufa. Maana ukiwa ndani ya Kristo, kufa ni faida. Kufa ni nini? Ni faida. Kwa tuangalie aliyeweza kuelezea maisha vizuri baada ya kufa ni Yesu peke yake. Maana dini nyingi zimekuwa zikielezea maisha baada ya kufa, hawaelezi vizuri, wanaishia tu kueleza vitu ambavyo ni hadithi za kutungwa. Lakini mtu aliyeeleza maisha vizuri baada ya kufa ni Yesu peke yake, ndiye aliyeelezea vizuri.
Amina. Amina.
Lakini dini nyingi, karibu dini 10 duniani, kila dini ina maelezo yake baada ya kufa, na tumegawanyika kwa imani. Tunaungana katika dini zote 10 ulimwenguni, tunaungana kwa jambo moja tu, ya kwamba baada ya kufa watu anaweza kaenda jehanamu ya moto au akaenda mbinguni. Lakini kuna mambo mengine ambayo yamejitokeza katika imani. Katika Upentekoste wana maelezo yao maisha baada ya kufa, na katika watu wengine wa dini zingine nao wanaeleza maisha baada ya kufa. Lakini aliyeweza kueleza vizuri baada ya mtu kufa ni Yesu pekee yake. Lakini wanadamu na manadini zinapotosha watu wengi. Leo nitakueleza vizuri kwamba maisha baada ya kufa unaenda wapi. Nitakusomea maandiko na kukuthibitishia. Haleluya. Leo lazima uwe makini kusikiliza, usije ukadanganywa na wanaodanganyika. Leo imani zinapoteza watu, wanasema kuna baada ya kufa kwamba utakaa sehemu moja panaitwa toharani. Kwa manake pale toharani manake usafishwe, wanasema purgatory. Ni imani hiyo, wanasema purgatory manake mtu anayeingia pale purgatory manake ni kusuuzwa. Haleluya.
Amina.
Yaani mtu kwamba ametenda dhambi amekufa, kuna sehemu anakaa eti asuuzwe kwanza dhambi zile ambazo zilikuwa baada amezitenda, kwamba Mungu amsubiri kwanza aje wamsuuze kwa kumwombea maombi ya marehemu, kwamba asuuzwe kwanza alafu aingie mbinguni. Hakuna Biblia ambayo imeeleza vitu kama hivyo. Biblia inasema kwamba baada ya kifo ni hukumu, wala Hakuna purgatory wala hakuna kusuuzwa. Hakuna haja ya kupewa nafasi ya kwamba kusuuzwa. Kama hukumwamini Yesu ulipokuwa unapumua, ujue baada ya kifo ni hukumu.
Amina.
Usitudanganye, usitudanganye, hizo ni imani za kipagani.
Amen.
Yesu ameeleza vizuri, maisha baada ya kifo utaenda wapi? Leo nataka ukasikilize, baada ya kufa utaenda wapi? Na watu wengine wanaogopa kufa, lakini mimi siogopi kufa, maana nasema heri wafu wafao katika Bwana, wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika, maana tabu zao na matendo yao yafuatana nao. Kwa kifo kwa watu wa Mungu ni pumziko.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Kifo kwa watu waovu ni mateso. Kwa uelewe, kifo kwa watu wa Mungu ni raha ya milele, lakini kifo kwa watu waovu ni jehanamu ya moto. Kwa uelewe, hawa watu wawili, mtu